Hamna anything.
Ni kama sasa unasikia kuwa yule Samir anaua watu na mimi nijipeleke nikauliwe. Does it make sense to you?
No, oh, no, labda mchizi.
Wewe unaweza jipeleka kichinjioni, kichinjioni. Unaweza jipeleka wewe kichinjioni.
It's not making sense by the way. It's not. Ah, mimi mwenyewe bado nimeshtuka jua tangu hiyo story, bado ninashangaa. Big ni nani? Mlikuwa like seriously alikuwa ana expect nini by the way? Alafu sasa atakimbia polisi kufanya nini? Atakimbia polisi kufanya?
Bigi amesema anataka kukufa. Amechoka.
Maanake mlifanya wenyewe, ulitaka mwenyewe kurekodiwa. Wakimbia polisi kufanya nini sasa?
Alafu kumbuka, alafu nikwambie kitu guys, ukimwi na mtu mlevi hakuna venye haizi kukuambukiza because ukiwa na ukimwi you're not supposed to take a lot of alcohol, you're supposed to take care of your health. Pombe na ARVs haziendani. Hello, go to school, you should learn.
Na unaona vile Bigi huwa anakunywa.
Business class. Nani Bigi anakunywa kama na Bigi, acha nikwambie kitu. Anatuambia kuna ukimwi because alianikwa, but angekuwa ameanikwa Bigi could never.
Angesema wallahi tena angesema.
Na Bigi the reason why anawaambia kuwa ukimwi wake iko transmitted because anataka wasichana wamwamini na wampende. Juu anajua akiwa na ukimwi nobody can love him. So lazima akwambie kuwa ukimwi wangu haisambazi.
Exactly.
Because guys, hata mimi nikiwa na ukimwi saizi nitakuja kuambia baby, ukimwi wangu haizi sambaza.
Okay.
Wow. Kama homa, mafua, nikitongwa na boyfriend wangu saizi niko na mafua, kesho asubuhi atakuwa na mafua. Kwani ukimwi usiambukizane? Mafua inaambukizana, ukimwi haiambukizani. Mbwa hii, hamna akili, hamjaenda shule. Sasa kwanza leo mimi si Mkamba tena, nimegeuka. Kama homa, mafua inaambukizana. Alafu Bigi kumbukeni, sometimes hakunywi dawa, ako kwa Steve Nice analala.
Eh. Eh, kunywangi.
Yes, Bigi ako kwa Steve Nice analala na Blackie. Dawa unafaa kunywa maybe asubuhi, yeye anakunywa jioni, anaenda out of hiyo plan.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
There is no way utaniambia ati mimi niko mzima na afya yangu naenda kwako nakwambia mimi niko na ukimwi.
I cannot risk my life, baby. Even if I love you so much, hata bwanangu saizi niko huku mbali, ako huko Germany, anipigia simu ananiambia baby, nimeenda hospitali niko na ukimwi lakini haiwezi kuwa transmitted.
Ati niende hapana.
Hapo ndio mwisho wangu mimi na wewe, hata kushikana mikono. Huo bwana wangu na tuko kwa ndoa, harusi tulifanya.
Baby, mimi
Nevertheless, anatumana na watu wengi but not me.
naona Pesha alikubali. Pesha alikubali kwa sababu anajua 1 2 3, anajua.
Kuna kitu.
Pesha anajijua, kuna kitu.
Na hata JB aliongea because they were friends.
So yeah.
Hapo sasa Trap Queen baby, hiyo umeongea, mimi nashuku, mimi walai mimi. Ngoja nipige mganga ni confirm.
And it's not once, akairudia tena, akairudia tena, akairudia tena. Meaning yani alikuwa so comfortable.
Alafu baby niko na swali. Mimi naweza sema kuwa chali yangu anaweza niambia kuwa niko na ukimwi baby but ni business class, siwezi transmit. Nikamwamini because ni mtu wangu. Lakini at the same time, chali yangu ataniambia tuende hospitali kunywa nini? Zile preps.
Kabisa.
Lakini hakuwa na hizo madawa za in case huna dawa za hata za hiyo sijui ni prep huna, za ARV huna.
Hawa dawa hawakumeza. Una anything.
Ni kama sasa unasikia kuwa yule Samir anaua watu na mimi nijipeleke nikauliwe. Does it make sense to you?
No, oh, no, labda mchizi.
Wewe unaweza jipeleka kichinjioni, kichinjioni. Unaweza jipeleka wewe kichinjioni.
It's not making sense by the way. It's not. Ah, mimi mwenyewe bado nimeshtuka jua tangu hiyo story, bado ninashangaa. Big ni nani? Mlikuwa like seriously alikuwa ana expect nini by the way? Alafu sasa atakimbia polisi kufanya nini? Atakimbia polisi kufanya?
Bigi amesema anataka kukufa. Amechoka.
Maanake mlifanya wenyewe, ulitaka mwenyewe kurekodiwa. Wakimbia polisi kufanya nini sasa?
Alafu kumbuka, alafu nikwambie kitu guys, ukimwi na mtu mlevi hakuna venye haizi kukuambukiza because ukiwa na ukimwi you're not supposed to take a lot of alcohol, you're supposed to take care of your health. Pombe na ARVs haziendani. Hello, go to school, you should learn.
Na unaona vile Bigi huwa anakunywa.
Business class.
Nani Biggie anakunywa kama na Biggie, acha nikwambie kitu. Anatuambia kuna ukimwi because alianikwa, but angekuwa ameanikwa Biggie could never.
Angesema wallahi tena angesema.
Na Biggie, the reason why anawaambia kuwa ukimwi wake iko transmitted because anataka wasichana wamwamini na wampende. Juu anajua akiwa na ukimwi nobody can love him. So lazima akwambie kuwa ukimwi wangu haisambazi.
Exactly.
Because guys, hata mimi nikiwa na ukimwi saizi nitakuja kuambia baby, ukimwi wangu haizi sambaza.
Okay.
Wow. Kama homa, mafua, nikitombwa na boyfriend wangu saizi niko na mafua, kesho asubuhi atakuwa na mafua. Kwani ukimwi usiambukizane? Mafua inaambukizana, ukimwi haiambukizani. Mbwa hii, hamna akili, hamjaenda shule. Sasa kwanza leo mimi si Mkamba tena, nimegeuka. Kama homa, mafua inaambukizana. Alafu Biggie kumbukeni, sometimes hakunywi dawa, ako kwa Steve Nice analala.
Eh. Eh, kunywangi.
Yes, Biggie ako kwa Steve Nice analala na Blake. Dawa unafaa kunywa maybe asubuhi, yeye anakunywa jioni, anaenda out of hiyo plan.
Mm.
Ukimwi inaweza
Hawezi kwa VIP hiyo ukimwi yake because ana miss dawa sana.
Guys, ukimwi mimi tunajua, tume study.
Mm. Mm.
Kama mimi nimestudy physiology.
Ah, ndauma mulimi hiyo hiyo. Ah.
Mimi nimestudy physiology 5 years 2 months. Lawyer 3 years 4 months nimesomea. Najua how it's transmitted and collapse and go on. Ukimiss madawa hivi ukimwi na
Umestudy nini?
Huyu dada ako na experience ya miaka, ako na experience ya miaka.
Umestudy nini mke wangu?
But question ni Pesh alimwamini vipi? Hicho kitu ndo tunafaa tujue Pesh kwa nini aliaccept
wote ni birds of the same feather baby. Ah.
Lakini si basi akubali, si acceptie, akubali.
Hataki.
Kwa nini hataki sasa?
Hawezi.
Hiyo ndo imebakia peke yake.
Ah, Steve Mado.
Akubali. Tujue basi tuko na wewe.
What is Steve?
Akubali. Nasema kitu African Queen, usinitaje. Wa mkienda jela mwende peke yenu.
What is
Maisha, hapa life.
Mimi siona
Umesema umesomea physio what?
Mm.
business class.
Mwache mdomo utamuuma. Mm.
Hiyo na ukimwi ya business class kwa maisha yangu kusema kweli.
Yenye imepanda ndege ndo ya business class.
Utaanza nayo TikTok.
Na kuna economy.
Mm.
Ah, economy ni ya nani baby?
Ni hao.
Economy ya wenyewe hawajapanda ndege.
Ati mimi najua huyu kabisa ako na ugonjwa ambayo itaniua very soon. Nijipeleke nifungue mpaka kuma. Sio kuma tu, mpaka mkundu. Hi guys. Nimekataa hiyo maneno.
Alienda kuongezeana, wanajua tu wenyewe.
Kibaya.
Babe.
Sasa kimeraa kabisa. Ndio mpaka mkundu. Mm.
Hizi kama sasa hivi nisikie jirani kunachomeka, alafu ninge kwa hiyo nyumba moto inichome.
Ah, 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 ah.
Namuonea huruma najua kwa sababu ni Mkamba mwenzako. Kama
Ah, Sandra sio Mkamba tena.
Ni mwejeje.
mwajeje.
Yeah. Ama huyu dada, acha tuweke A na B.
Aha. Mhm.
A ni dada, B ni mwanaume. Ama A alienda kule, ndo kesho aje aingie live aseme B alisema ukimwi wake ni business class, ameniambukiza. Kumbe alikuwa nayo.
Eh, hapo sasa. Hiyo pia ina add the dots. Eh, kweli inaweza pia kuwa hivyo. Inaweza kuwa pia
Unaelewa hiyo statement?
yeah, ni kweli. It makes sense.
A alisema kuwa B alisema yake ni business class,
Haiwezi ambukizana eh.
hawezi nipea. But kumbe alinidanganya amenipea, wacha nimfunge. Yeye ndo alinipea.
Alinipea ya. Kwa sababu lazima alikuwa ako na commission pia. Eh, ina make sense by the way.
Mbona uko na lawyer? Niko na mzungu mzee kama yeye bwana yake. Na mimi nimesema A na B, ataenda kokote aseme who is A, who is B. Na lawyer na mzungu kama yeye, na bwanangu pia ana nyumba kama yeye, na bwanangu ana kazi kama bwana yake. Na mimi niko na A na B. Kama yeye ni A, kotini atasema yake ni A.
Nyumba ya 90 million.
Thank you. Msifikiri mtu anakipeleka kina Bigi kotini, mimi naweza nishtua na makoti za nonsense motherfucking.
Kweli hata tofauti.
Mimi mwenyewe nimesomea uloya 5 years 4 months.
Na udaktari pia.
We African Queen, do you know kuna watu wanazaa watoto na wako na ukimwi na watoto wao hawapatikani kuwa na ukimwi? Kuma wewe, go to school. Mimi naweza kuwa na ukimwi sasa hivi na mtoto wangu asikuwe na ukimwi.
Yeah. Ukiwa na mimba, kitu cha kwanza huku Ulaya unapimwa ukimwi, unapimwa ukimwi ili usiambukize mtoto.
Naweza zaa mtoto na simnyonyeshe. Ama naweza mnyonyesha mtoto wangu for 6 months. After 6 months sifai kumnyonyesha tena. Mimi najua kuhusu za ukimwi. What are you telling me? Ati aweza kuwa huwezi kuwa na ukimwi kama umezaa.
Yeah.
Are you mad?
No, it had.
Yeah. Kwa sawa wewe.
Kama mtoto anakuwa sawa na wewe unabaki
Ukimwi haishiki mbuzi, inashika binadamu. Na kama umeiendea mwenyewe utajua mwenyewe. Pambana. Wacha mimi ni enjoy music.
wapi?
Wewe kuma, mimi ni Mbaluya. Mbaluya Mduruma. Bigi, wewe uko na ukimwi business class, mimi niko na ukimwi first class. Please send me your location. Next week I will pull up selector. Ukimwi na pombe haziendani, lazima utaambukizana. Soma Google. Wewe ukiniambia sijui mbona unaongelea kuhusu Bigi ukimwi yake. Alituambia mwenyewe iko on public, we have to talk about it. Thank you. The same way nikija kuambia nimetoboa mkundu, you have to address it. So at the end of the day, wewe kutuambia uko na ukimwi, tutaongea kuhusu ukimwi yako. Ukiwa na kansa, tutaongelea kansa zako. Mimi hakuna mahali mtanipeleka. Hamtanishtua na maloya na motherfucking bullshit bitch. I'm also in Europe. Take it to the bank or leave it. Clock it. But is what?
What is it? Clock it.
Uko na mzungu.
Body is tea, clock it.
Uko na mzungu mzee na mimi niko na mzungu mzee. So siwezi kukuogopa. So what? Body is what?
Body is tea, clock it.
What is it? Clock it.
Nyimbo ya huyu baby wangu Boss Smith. I'm okay sir. Forever part.
Madam.
I'm okay sir.
Mi hata sitaki kuongea maanake nitanyongwa na mchele na kula, niacheni.
How are you? I'm okay sir. How are you?
Nitafuga mbwa wa meno makali.
We ako Ozalima, Ozalima.
Baby.
Ah,
Mbona wako kwenye guests? Na maybe Trap Queen akipanda tutakuwa tumekamiza familia.
tumemaliza.
Ama mbuzi hapo chini wa tap tap. Tuna celebrate.
Haya, mbuzi kwa
I'm a woman. I don't celebrate wanawake akianikwa. But kama uli celebrate mwanamke mwenzako akianikwa, we have to celebrate pia yako akianikwa.
Who's are we not to celebrate?
Huyu dada alikuwa akiingia live usiku na mchana akionyesha kumanyanyako kwa akaunti mingi mpaka dunia ikasimama.
Nakwambia.
Today we are celebrating Big Daddy. Not because amekuanika. Me, I don't support that shit. But I'm celebrating Big Daddy for being the only man who is ready to die.
Because karma.
As long as ataku expose. I love it.
Body is what?
Ah, ni funny how the same guy mwenye aliyenika Nyakondo amekuja kumwani.
Imagine, imagine. This is fucking karma.
Yeye ndo alimwambia ulimwonekana you're very stupid.
Imagine.
Kumbe ndo yani Bado tu enjoy.
Imagine.
Bado tu enjoy because it's not, yani unaweza tukwambia
Ndio unaambiwa malipo ni hapa hapa duniani, hapa hapa.
Katika haya maisha usiongee ukamaliza.
And mimi I feel like Pesha kumtaka Biggie ni karma.
Ama Big Daddy hakutaka pesha,
Karma ndo
Eh, ni
alifanya
ilimpush.
karma.
extra.
Yeah, ni karma. This is fucking karma.
Karma ndo ilimpush akianguka hata Pesh mpaka leo. Haelewi mbona alimpenda Biggie. Ni karma guys.
Yeah.
Mungu akiamua kukupunish Mungu.
Wallahi this is karma.
Kilio cha Nyako because Nyako alilia mpaka watoto wake wakaona kinembe guys, you remember.
Hapa hapa.
Mimi I don't support ati Nyako hivyo sana.
Vibaya.
I'm not a fan of Nyako hivyo sana.
Baby, baby,
But Mungu halali.
baby, ama ni uchawi.
Wallahi niko live.
Maanake Ujerumani kuna wanaume, Europe baby,
Hakuna uchawi, ni karma, karma.
Baby, Mungu halali.
Ulaya kuna wanaume, kuna wanaume Ulaya
Hakuna.
Ni karma, Mungu halali baby, unielewi?
huko Europa.
Mungu halali.
Mtu anajinunulia tikiti mwenyewe anajipeleka.
Wewe. Karma. This I mean this is
Do you remember venye alikuwa akimtukana Biggie? Uko na ukimwi.
hey.
Kichwa ukimwi, mboro ukimwi.
Wah. Sasa afadhali huyo mwenye alinyonga tu akuiendea.
Alafu to make things worse, Nyako alinyoa mavuzi.
What?
Alafu mimi unajua ule dada mwenye alinyonga mimi
Mm, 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 mm,
Nyako alinyoa mavuzi.
eh.
Na Nyako hakutobwa mkundu. Wewe umetoboa mkundu, uko na mavuzi dread. Ah, Karura Forest.
Amesema nani Big alimwambia sinyoe, alikuwa anataka hiyo bush bush.
Uongo, anajitetea, anajipa moyo konde baby, anajipa moyo konde. Biggie hapendi mavuzi, amenitext Biggie hapendi. Biggie madogo madogo amenipigia simu.
Amekutext.
Yaani nataka tuenjoy hii nyimbo kwanza before ni analyze.
Nitabandika kibango hapa hatari. Salma, Salma, tajiri komando ndondondo anodinaro bombombo wako ile ozalima Zalima niwe katuni vituko bango bombombo ufurahi ozalima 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 Zalima, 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 Zalima.
Ah, Ona baby. Yaani niwaambie. Jana Biggie amesema mimi hata nikikufa leo watoto wangu watalelewa na mali safi TikTok.
Ah,
Nikachoka.
wa
Amesema akikufa leo mtalea watoto wake TikTok. Mimi personally nitachukua ule mtoto wake akisichana nitamlelea Biggie. Expose everything. You are ready to die. I will support you. No problem.
Usha adopt mmoja tayari.
Niadoptiwe mtoto wake kisichana, I will take care of her college, alafu nimtafute kibabu afike Europe, aendelee na maisha yake ambayo wewe uko unataka akuwe nayo. Usijali. I got you. Because sasa nikifanye nifanye nijiue ama mimi nisijiue? Siwezi jiua mimi. Siwezi jiua. Biggie amesema yeye hana anything ya kulose. Akasema ule mwanadada Pesha kuna everything ya kulose.
No. Hana anything ya kulose ukweli.
Amesema Pesha kuna every because kama Pesha ameenda kutombwa na alikuwa anatoa maziwa, si ako na everything to lose.
Mm.
Go, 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 go.
Mweke.
Kidoti!
Mombasa.
Nacheka kama mazuri.
Hapa
Wewe ucheke walizana nini?
sasa nitafanyaje? Niko Europe ama siko Europe?
Kuna pombe za first class ama
Business.
umeenda na Lufthansa ama ulienda na nini huko?
Niko na Lufthansa kama umenileta.
Umeona Lufthansa. Oh, kupiga nduru hapo.
Lufthansa!
Lufthansa. Niko na Germany passport.
Mwanamke hapa. Hii ngoma inafunga na nini?
Oh, basta. Sasa dakika saa moja.
Wanafaa waimbe Seattle.
Lakini jamani
Seattle, inaitwa Seattle Chronicles.
Seattle.
Ile jamani tumepunguza upumbavu jamani. Jamani sasa tuna hizo nonsense lakini Seattle. What?
It's their time to shine.
Maybe hiyo siku shine ni nonsense. I swear to God.
Sasa ndo kushine.
Yaani kushine.
Acha ikae.
Tumesikia ni ukimwi ya first class, lazima washine.
Alafu Bigi amesema hiyo Seattle. Wengi wanakunywa kunywa wale marafiki zake, sasa nitafanyaje?
Lakini mumesikia nani Big ako na album huwa wanalewa alafu anawakula akiwa record.
Usikia amekula Kim, amekula Ken.
Hiyo wisdom. Hana anything to lose. Ashaambia hana anything to lose.
Ati amemkula Ken.
Yaani Seattle is Seattleing.
Ati alimtomba Luoch mkundu.
Na maana anakuja.
Kuna ma recordings.
Oh,
Mwanamke ambaye mimi by the way mimi just na Luoch.
Ndio maana akiitwa huwa yakimbia.
Kuna Mama Lydia. Unajua Mama Lydia?
Mm.
Tunaongea naye WhatsApp. She's the only baby mama of Big Daddy ambaye pewa share yake ya ukimwi akapumzika.
ana akili.
Si ndio Mbaluya, ule ni Mbaluya.
Kwa share yake akatulia.
Hana kelele na tona yeye.
Na si yeye ndo alituletea hiyo story hapa kwa mtandao na akaondoka.
Naambia depression baby, depression, depression.
Ule dada ni Mbaluya.
Ndio.
Habari tunakosa hapo jamani.
Ki wewe. Hapa wanaume wako kazini, wewe unaandika comments. Umvua hii motherfucking. Na 17,000 follower wako, unaona mimi na comment.
Nani?
Mimi sikubabaiki na followers wako.
Namwambia wanaume wako kazini.
Mimi wanaume wako kazini, wewe unasema nini wewe? Wanaume wenzako wako kazini wanafanya kazi. Wewe kuma una comment. You are stupid. Bitch. Mimi usiniambie upumbavu. Wanaume wakiwa kazini. By the way, mwanaume, unajua mimi siongei na wanaume ambao hawana makende mawili. Una kende moja unakuja kuniongelesha, tuheshimiane. Tuheshimiane. Kaongea na mamako mzazi alikuzaa. Mama yako alikuzaa msituni ndio maana una kende nusu. Kaongea na mamako muulize mama mbona nina kende nusu? Mimi usiniletee hasira yako. Mimi sijakutuma uzaliwe na kende nusu tafadhali. Usiwahi kwa maisha yako kuniandikia comment za upumbavu kama hizo next time. Saa 11 wanaume wenzako wako kazini. What are you doing on TikTok? Only us beautiful girls ambao tunaletewa pesa kwa nyumba tunafaa tukue live. What the fuck are you doing on live? Hata wewe ni content creator. Uko 45 years kwa content creator. 45 years. Una content nini? Si kama Big Daddy unyongeshe watu content. Usiniletee mimi. Mimi huwezi niambia anything. Mimi siogopi mtu yote. Siogopi. Hata wewe Pesh mimi simuogopi. Hata wewe Big Daddy mimi siogopi watu wako na ukimwi ya business class, mimi I don't fear them.
Ama hiyo ndo content ya Big Daddy kurekodi watu.
Afanyeje? Pesa hana, kazi hana. What next? Mimi dash hao watu ni shit. Shit.
Kama mna kitanda kipya cha kuanza business kuendeleza business.
Kwanza biashara yake.
Sio kitanda mpya ni ya kumtomba Vero. Sasa nimewatumia account ya Vero.
Sasa ndio aendeleza, ana upgrade, anaendelezea biashara iwe juu.
Mmemwona kwanza Vero ni mbilikimu, mmemwona hiyo video yake?
Wewe wasichana wanaitwa wasichana, hata hao wasiaro sio Pesh tu jamani, hata hao wasiaro.
Hapana baby, nimekutumia picha ya Vero kwa ile account.
Nimeona, niliview.
Vero anatoshana na hii Absolute Vodka.
Ameendea share yake, mwache.
Oh, mina share yake.
Vero ana
Ameendea share yake ya business class.
hata Uber driver part time ndio you are record.
Lakini bado business class.
Ni vizuri kuwa na kazi mbili Nisa. Anatengeza hela.
Amesema in 5 days amepata 1200
Nasema part time.
Niliona.
mshahara wa Pesh the whole month, nimechoka.
Au nasikia kile anasema pesa na pesa jamani.
Baby, nimecomment kwa Pesh nikamwambia Pesh na ile sudo. Nikaandika Pesh, sasa kuwe malaya wacha hiyo kazi. Nimekula block, sijui nitaenda vipi huko. Si ndio na main account, unajua mimi siogopi. Akifungua live na kumwambia Pesh nisamee, nipandishe tuongee mimi lawyer. Sasa nitafanya kama asha niko asha. Alafu akinitukana. Na kwanza acha nionyeshe video yake account yangu itaenda lakini Pesh.
Mimi huwezi niita kwa sababu mimi si nilikula buloki.
Alifurahia vinembe vya Gilo. Alifurahia vinembe vya Anabenta. Vinembe vya Nyako. Vinembe vya Mafla. Mafla?
Choka mi. Kidoti, uko na simu kwa mkono, block huyo hapo.
Ana.
Block mwenye anatuambia we kuma tu. We hauna kuma.
Yeye anakuma.
Kuma tu.
Yeye anakuma tu eh. Yeye pia kuma tu.
Wewe pia kuma tu.
Hapo pia yeye kuma tu.
Kama ana kuma basi yeye mboro tu.
Hapo sisi kuma ni salamu, huwezi tufokea we mbuzi.
Salamu za Mombasa hizo bwana.
Hatukuogopi bwana, sisi tunapenda kuma, tunanyonya kuma, tunafurahi, tunailala, tunaenjoy. Hapo sasa. Hapo sasa. Mnajua wewe mamezama mjajaza, mnajua nyinyi.
Kwa hivyo tugongeshe matiti kwa ukuta.
Sasa na yule mwingine, ile chai nyingine mlisikia?
Hebu gani? Fafanua.
Ya Steve Nice anabenta na Recho.
Wacha. Eleze.
Hamjasikia? Basi nilikuwa nafikiri mmesikia, mnipatie ujumbe. Mimi nimesikia nusu nusu.
Kuna chai mpya.
Kwanza maybe nimesikia B.
Yaani hatujamaliza hii ya Big Daddy na Mavi kwenye mkundu.
Hakuna, lazima tujue mavi mengine.
Kwanza Pesh nasikia anasema walikula kiapo yeye na Big Daddy, ndio maana wanafuatana fuatana.
Kiapo cha ukimwi wa first class.
Walipatiana kiapo, sijui walikula mavi ama walifanya nini.
Pesha alipenda nini kwa Bigi?
Bure manake mbona amemganda?
Lakini Pesha alipenda nini kwa Bigi?
Si bure.
Unajua mimi saa zingine hati Pesha alifall in love na Bigi. Sometimes huwa naona ni kama ni I'm dreaming. Like, oh my God.
Mavi.
Guys.
Nikaangalia akasema ah, Pesh uko sawa. Nikaona yuko sawa kweli.
Hebu tuambie hiyo ya Steve baby. Maybe nimesikia kidogo. Unajua mimi ni mbea. Naweza piga simu saa hii nikaconfirm.
Si Steve Nice alipofika US akaanza kumwaddress Recho kuwa Recho ampendi Anabenta na amesikia siri za Recho zote.
Ui. Wasema nani amefunguka?
Okay, niongea kitu. Ana is my friend lakini Ana ni msabasi. Ana kile
Akamwambia Ana Recho akupendi, anakuongeleshanga vibaya.
Wacha nikwambie kitu baby. Can I say something? Kama nadanganya lakini kwa comment. Hana akidate mtu. Mnakumbuka kitu wa Samir?
Eh, anamwambia wa kila kitu.
Samir everything about Cheryl Gabriela.
Mm.
Hana akidate mtu anachanganyikiwa, anasengenya marafiki zake kwa bwana yake. That is Anabenta for you. She's my friend lakini she's msabasi.
Amekuwa mamito. Amekuwa mamito.
Mimi alikunywa pombe akasema leo naongea. Huyu Recho anakujanga kusema siri zetu, kama tumepanga kwenda South Africa kwenda wapi sijui, anakuja kusema sio rafiki yako.
Mm. Wow. Ni mwejeje.
Anabenta ni kama Boss Mito.
Nenda kusengenya kwa bwanangu nimekosea.
Anapeleka ujumbe kwa husband.
Hawana siri
Nilikoma kama uko hivyo.
wakidate watu wanawasemea na mabwana zetu. Mimi bwanangu hajui kusema rafiki zangu, lakini hawa madada wanawaambia mabwana zao wanatupigia simu wanasema kwanza wewe mnafiki na uliza nimefanya.
Nimekosea. Unafiki?
Sasa Recho ni mnafiki.
Wow. Imekuwa mbaya.
Kuna hiyo story. Kuna siku Bansi alifungua live akaongea kuhusu friends.
Mm.
Alikuwa anamwaddress sana.
Mm. Mm. By the way kuna time ya nakumbuka.
Mm. Wacha.
Alikuwa anamwaddress sana Benta because Bansi, umenotice Bansi yuko close na Benta. Ni Recho.
Mm.
Eh.
Yeah. No, I think Hannah Benta pia ni kama Pesh, akiwa in love ni kana kwa kajinga. Like kana
Kama bosi vipi mbona watumia Pesh? Mimi bosi niko hapa.
Ah, boss mimi mbona uende mbali kwa jirani hapo umepumzika.
Niko hapa. Mbona unaenda kwa Pesh? Mwacha apumzike na kikombe chake.
Kiu baba.
Mm.
kana kwa tu ile yani kanajiachilia, kana trust 120.
Mpaka wakuza. Mm. Mm.
Mimi mwenyewe niko in love na nadanganya bwanangu hata
Kana sahau wanaume huwa wanaenda, unabaki wewe peke yako.
baby, mimi niko in love.
Hawezi. Hawezi enda.
Nikiwa in love hata bwanangu namdanganya kuhusu maisha yangu, sasa nitamwambiaje kuhusu marafiki zangu? Mimi muongo. Wote wanaume wangu wote wako na different story about me.
Mm, wewe ni mtoto.
Lakini kwa anawaambia Sandra hakupendi.
Kidoti pia kupendi.
Yote pia mnafiki.
Mm.
Sasa mimi napumzika hapo na nauliza sasa. Nafanyaje? Wewe zingine maisha mengine. Sasa kuvuta sigara sio sio.
Sisi tuko na shida tu na Wakamba. Sisi shida yetu tu ni Wakamba. Hiyo tu ndio shida yetu. Hatuna shida.
Kama yuko hapa leo usiku watu hawatalala. Leo usiku nikilala nitakuwa nimelala.
Wakamba ndio usiku anapenda.
Unajua pia wana deactivate account mambo yakiwa mengi.
Ah. Mm. Eh, ni mwejeje.
Baby, mimi nataka niongee.
Nimewambia it's time for Seattle to shine.
Ah, shine sana.
Yeah. Kitambo ilikuwa Germany, siku hizi ni Seattle. Seattle iko na drama.
Sasa siku hizi na drama sana. Eh, too much.
Ya live kwa mimi naomba kuongea.
Kumbuka. Mwili hawandaje?
Yeah, ona ni mchi live na Wanda, alafu crush wangu ni mtandao.
Mtandao huwa nini? Shida huwa nini? Mbona wewe uko kwenye ile kona peke yake? Sijaiuliza hiyo story.
Mtandao anashusha na masikio. Masikio ndio inamwaga kushinda. Kwa hiyo mtandao yuko sawa.
Oh, maana ya hayuko sawa kweli. Maana huwa anaona kwenye kona moja tu shangaa nini?
Anamwaga na masikio, sasa na Pesh ni mandugu.
Eh, maana Pesh pia alisema mpaka panwe masikio ndo kuna mtu amwagi.
Mm.
Ah.
Tumesikia mkundu ndio uko wetu kushinda kuma.
Mm.
Ni lakini ni normal maanake Ukambani hakuna maji.
Lakini bebi, wanaume si watu wazuri lakini. Ah,
Unakumbuka Big Daddy akisema kuwa hawezi lala bila pesa ajue yuko wapi. Kumbe leo mimi lakini wanaume siwapendi.
wanaume si watu wazuri. Ni wanaume ah. Ha. Da.
Sawa wanaume wa business class.
Watu wazuri kabisa. Awanda alikuwa amelewa lakini sameni ni pombe.
Leo ameingia live ni pombe sasa mchana baby.
Ni pombe baby. Usijua wanakunywa masaa 24.
Wakati baby pia nimeelewa sasa nitafanyaje? Sasa mimi share live kwa Big Daddy guys. Mwambie nakuja hapa ni muombe msamaha ndi mtukana sasa nitafanyaje? Hata Pesh Musau ametoka kazini ama hajatoka kazini? Mimi naenda kwa live ya JB nikakaa hapo juu nipumzike.
Hiyo kazi yafanyika kweli baada ya kinembe chako kiko nje.
Baby haiwezi, ana depression sasa anapigia waganga wale wa Kitui.
Aya,
Anapigia waganga wale wa Kathonzweni.
hawezi fanya kazi sasa hii uongo.
Wingi kule wakina Kalonzo. Unajua kule ndo kuna waganga, anawapigia.
Mm.
Sasa ametuma mshahara wake wote kwa waganga, aroge Big Daddy. Mtasikia Big Daddy sasa hii, matako iko kwenye sura. Kaeni hapo mtaona. Mimi nawaambia. Wow, the sun is shining. Sun kiss. Baby, mwah, kidot.
Mwah. Thank you. Mwah.
Hii nyimbo namwekea Pesh. Pesh alisema yeye ni Beyonce. Hii nyimbo na dedication.
Jamani, yule mwanaume ni mzuri, niende ama? Nimemtaka. Mimi nataka nani ako live nikapige nduru huko? Aki mimi napenda hii nyimbo sijui kwa nini baby. Inatosha. What the shit?
Wanafanya cocktail sio?
Yeah. Guys, these are my sisters kwa hii guest. Account yangu ukienda huwa naenda kwa Kidoti live ama Chiboset. Muwafollow. Kama muwafollow ni mambuzi. Muondoke mwende kwa mali safi, mimi siwabembelezi by the way. Mimi amunilisha munivishe, mimi siwabembelezi by the way. Hamtumii gift, siwabembelezi. Siwa force, siwaambii mtap tap. Nothing bullshit.
Unanga time ya magift.
Mimi ni mlevi, nakuja kwa entertain, nangoja usiku pesha fungue live antukane, nilale. Maisha isonge. Mtafollow ma follow.
Amekosea akianza na wewe ndo afuate familia yake.
Baby, mshahara wake wa kwanza anataka kunispoil mimi, badala spoil familia, apeleke riziki kwao. Unajua kuna watu msioelewa. Sijui mimi by the way. But it's
Nime nani baby sikia.
Umeelewa?
Ah, nimeelewa aje saa ngapi? Nakwambia nimetoka kuongea na Wanda, amesema wewe piga nduru, pinduka, piga saba, sasa utajua mwenyewe. Yeye ashakwambia he has nothing to lose.
Si unaona?
Anipigia simu. Yeah,
Ameniambia yeye.
anasema
Ameniambia nimweke kampe kampe, yeye ajali.
Hajali, sema hajali.
Ameniambia tuongee mpaka asubuhi. Yeye amesema pesha aende kwa DCI, yeye sio shida zake.
Ah.
Sandra ni spoil kwa mbaya.
Yaani huyo dada akikata tikiti extra kwenda huko nini, atakuwa amefuata tu mjulus, hakuna DCI amefuata.
Anaenda kucheza na Danko, baby uelewi Danko.
Hakuna mjulu, hakuna DCI amefuata. Na wewe Danko pia na yeye ajipendi. Anasikia watu wametoka huku, anataka kwenda kuichukua mpeleke bibi yake pia yeye.
Alafu bibi yake ampeleke boyfriend wangu, boyfriend wangu aniletee.
Imagine. Hivyo ndo watu wanazungushiana.
Wa
Enda kuichukua kwa pesha mpeleke bibi yake, bibi yake apeleke boyfriend yake akuletee. Ah.
Imagine bibi yake amletee boyfriend wangu, boyfriend wangu naje ananiambia baby mimi niko Pro Max. Nipate. Na mimi nikipata naenda mpaka mali safi.
Imagine.
Believe me.
Mhm.
Siachi hivi hivi. Mimi nikipata ugonjwa ambayo nimepata TikTok, nitaambukiza dunia nzima.
Ampelekea mali safi.
Siwezi kubali iende hivi for West.
Wa, ampelekea mali safi.
Kwanza amesema yeye ako na njaa, aende kwa Big Daddy. Akikunyongesha Big Daddy 1000, 1500 unapata usiku wa leo. Unakula nyama choma na kachumbari na sima. Na juice. Usikoi isikwame. Ui, ni good.
Hivyo.
Wow, Juju my baby. Wasimito sasa hapo. Hoja mimi nifurahie.
What the hell? Wacha kuact.
Ujue, ujue. We Paloma unapanda hapa juu kusema nimekuwa na hapo accept, siku accept. Enda kwa live ya Omondi ama Spirits. Sasa ndafanyaje guys? Sasa si nimeelewa, sasa nitafanyaje? Hi guys. Chunga marafiki.
Ya wanafiki akina Hana Benta. Wana warafiki wanafiki.
Ndio kusema anabeta ni mnafiki na amefika Maldives.
Sababu ya unafiki baby. Angefika
Unafiki wake ndo umemfikisha.
Anatumia unafiki wake vizuri.
Angefika vipi kama si unafiki? Uzuri mimi si mnafiki, nimechange lifestyle yangu. Wacha mimi unafiki sipendi.
Mimi mwenyewe mnafiki, ndio maana najua mnafiki mwenzangu.
Wewe mbona
Mimi na yeye tupendi, kwani ujiwahi?
uko na certificate nyumba harusi?
Usijifanye uelewi. Ona.
Tajua wenyewe mwa.
Ah, mimi nakuja vodka. Wa bujue. Bujue buju wangu. Ooh.
Roho mbaya.
You look good, Sandra. Sorry jiwe. Oh, thank you. Jamani, ah. Nisamee. Wa guys. Ati juju wewe. Ati juju wewe, juju wewe.
Napataga stress eti baby umenilogea wapi? Napata kwa chesti kudunda kati
Ucheze basi mama.
unahisi
Amka tuone furumba ya.
nimenena nipe nafasi.
Mm.
Kizunguzungu ya China.
Hapa nilipo nina nguvu za kutembea eh.
Wow, wamekuletea chakula?
Wewe dada niache.
Wow.
Za kutembea eh. Mwenzio.
Thank you, Kiwana. Thank you for the hand heart. Thank you so much.
Huyu ni ex wa Malkiza amekuja kunigift tu dada.
Ah, we usitoe hiyo, usitaje hiyo jina, nasikia chef chef, tafadhali. Nitatapika saa hii na sitaki kutapika.
Thank you Kuana. Ah, thank you
Kina.
Kuana. Thank you Kuana.
Thank you.
Pole ya Pesh Musau.
Ah,
Na kesho Najeka mwali dekeze mie ni walali anache mami. Ah, mi nitatapika. Wa, mnakunywa ama mnafanyaje nyinyi wa dada?
Kofia basi nyuma.
Nanywa maji kwa sababu leo ni Jumatatu.
Rudisha kofia nyuma basi malengo.
Mahali niko ni Jumatatu, niko na lifestyle.
Na lunch
Mi niko Friday.
Wewe najua uko Friday.
kwa bed.
Niko Friday, siko Friday.
Wanywa maji ya kutoka Poland.
Baby, mnakumbuka hii nyimbo?
Hii nyimbo na wewe advertise wewe.
KBT eh?
Wa, tuli advertise kabisa.
Cowboy, cowboy.
Ah, sawa.
Twende kwa cowboy alafu turudi.
Yes, cowboy ndo mimi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.